Na wakainuana juu mikono, waliinuana juu mikono, wakasema sasa wao ni wameungana na wanajua Mulembe inafaa iende wapi na inatoka wapi, Mr. Speaker. Na ukiangalia wale watu ni wale watu wa kutembea tu na thermos na watembei na ajenda ya Mluya. Ni thermos tu wanatembeanga nayo kushibisha tumbo yao. One of them ni huyu former senator wa Kakamega. Malala anafanya biashara na Waluya. Malala anafanya biashara na Waluya. Na hiyo biashara anafanyanga daily. Mheshimiwa Speaker, kila mwaka election Malala anakuwa kwa chama yake. Malala aliingia kwa County Assembly ya Kakamega na ODM. Next election akafanya biashara ya kutoa Mudavadi ndani ya ODM, akampeleka ile Mudavadi akiitwanga Madimon. Malala ndiye alifanya mtoto wetu akiitwa Madimon. Malala ndiye alifanya. Akaenda na akaungana, akaenda ANC. Malala akaingia ANC, akapiga kule PR zake. The same same Malala akaona tumbo ya vile anatembea na thermos, thermos bado chai haijashiba, haijatosha. Malala akatoa Musalia ndani ya nini? Ya CORD ya NASA, CORD NASA. Ndani ya NASA. Malala akampeleka wapi? UDA. The same same Malala. Akatukujia na the term earthquake. The same same Malala. Ndiye anatoanga tu hawa Waluya. Sasa hivi the same same Malala amekuja, ameenda kule, ameanza kubagua Waluya. Anasimama kule anasema ya kwamba kuna Waluya wanaitwa Wabukusu, kuna Waluya wanaitwa sijui wakina nani, kuna Waluya wanaitwa wakina nani. The same same Malala. Na kuambia hiyo group yenye vile imejiunga, there is somebody called Eugene, kuna Malala, kuna nani the senator wa Kakamega saa hii Boni Khalwale, one of the confused people. Na kama unataka watu wenye wako na agenda ya Mluya, usipate hawa watu. Hawana agenda yote ya Mluya, wako na agenda ya mfuko zao. Ukienda kwa huyu senator wa Kakamega, senator wa Kakamega alitoka nje akatuambia vile Kidero ameangusha Mumias, Kidero amefanya nini, but alipopewa 15 million alituambia Kidero ni msafi kama pamba. Alipewa 15 million akanyamaza. So those individual hawana agenda yoyote ya Mulembe Nation. Agenda yao ni kushiba na kujenga manyumba zao na kufanyia Waluya biashara. Ukienda kwa ndugu yetu Natembeya, Natembeya ni mtu mwenye ako na future na ni kiongozi mwenye ukimwangalia maono yake akiongea ni maono yenye inaweza saidia, but inategemea unatoa maono mzuri na uko wapi. Ako na maono mzuri, but sasa unatoa maono na unatembea na Eugene, eti Eugene umeshikana sijui na angalia watu wenye eti Malala hujui ako na wewe ama yuko na wewe. Eti umeshikana na Dennis Baraza. Dennis, huyu Dennis wa wapi?
Wanjala.
Haujui Dennis atakuwa wapi kesho ama leo ako wapi? Huyu Dennis wa hapa huyu.
Wanjala.
Dennis Wanjala. Aka kafupi haka. Eti umeshikana na Dennis Wanjala. Hujui ako wapi ama wako wapi? Haujui kesho yake ataenda wapi? Na hujui kesho ataita nani mtoto wetu.
Mtoto wetu.
So mimi nataka kusema hivi. The only people, hawa watu wenye wako hii mrengo ingine ndio wanaweza saidia Mulembe Nation. Na agenda, the first person kwenda State House kutoka Western Region counties ni Natembeya, governor. Alibeba watu wake wote akapeleka State House. The first governor alienda State House, kuna vitu zenye aliitisha. The second one alikuwa governor wa Kakamega, Baraza. Alibeba all MPs. Walienda pale, Ruto akawauliza simple thing, mnataka nini? Kuna vitu zenye walisema. The third one walikuwa watu wa Bungoma. Watu wa Bungoma waliitisha Madaraka Day. Sijui Madaraka Day ilifanyika kule, wakaitisha uwanja ijengwe. Kuna vitu zenye waliitisha, Mheshimiwa Speaker. Watu wa wenye walifuata na wameenda huko juzi juzi ni watu wa Busia. Na kuna vitu zenye wameitisha.
So hawa watu the same same watu wa Bungoma wenye waliitisha Madaraka Day ndio wanakuja hapa wanasema eti maendeleo yenye tuliitisha imeenda Nyanza. Wanakuja na wanamulia hapa anapiga makofi ya kwamba maendeleo wapi imeenda wapi, na anapiga makofi. Ajiulize MCA wako, MP wako alipoenda pale State House alisema nini? Nini yenye aliitisha? Ndio ukuje sasa hivi utuambie maendeleo inaenda Nyanza. Bwana, ile Nyanza Kisumu, ile port ilijengwa pale na mbeberu. Haikujengwa na Raila Amolo Odinga. Ilijengwa na mbeberu. Hakuna kitu yenye Raila Odinga amepeleka kule yenye tunaweza ambiwa amepeleka. Wewe kama uko na issue, kama maendeleo haiko kwenu, ulize MCA wako, ulize MP wako, ulize senator wako, alafu ulize governor wako. Before ufike kwa Ruto ama kwa Raila. Uliza hawa watu wamekufanyia nini, na women rep. Waulize wamekufanyia nini before ufike kwa mtu mwingine. So Mr. Speaker, nikimalizia, watu wa Bungoma, muliitisha stadium, mulipewa. Muliitisha sherehe ya Madaraka Day, mulipewa. Tena sasa hii kama mnataka kitu kingine, mseme mrudi huko. But mulipewa zile vitu zenye muliitisha. Muliitisha hizo na mulipewa. So mkae chini kama jamii, muachane na hawa watu. Kama mnataka tu kwenda mbele.
Wachane na kina
Waachane na hawa watu wakina Eugene Wamalwa, wakina Malala. Muachane na hao, mkae chini mjue shida yenu iko wapi. Shida yetu haiko na Mkikuyu ama Mjaluo. Shida yetu iko sisi wenyewe.
Ukweli.
Tukae chini sisi wenyewe tusolve issue. Ikiwa Malala anaweza kataa chama ya Mluya, anakuja na chama ya Mlima na anasema hiyo ndio chama inafaa kuwa hapo.
Fika hapo umesema point.
Ujue hapo kuna shida. Na shida si mlima, shida ni huyu mtu wa Mlembe. Shida si mlima, shida si mtu wa maji, shida ni huyu mtu wa Mlembe. So wewe mtu wa Mlembe, kaa chini ujue nini yenye unataka kwenu ifanyike kwenu. Asante sana Mr. Speaker.
Number 2.
Mtaona kwa muda wa wiki moja sasa kuelekea wiki mbili, taifa letu limepata kunyamaza na kupata mwelekeo, kwa sababu Gen Z, na nanukuu, Gen Z amesafiri kwa saa hii. Gen Z hayuko Kenya, yuko kule Marekani. Gen Z wa kwanza alikuja, na sasa mwenye Gen Z aliyenunua Gen Z kwa saa hii hayuko Kenya. Kwa hivyo hatutakuwa na maandamano mpaka wakati Gen Z atarudi Kenya, ndiposa tutaanza kuwa na maandamano. Ukijiuliza Gen Z ni nani, jiulize ni kwa sababu hii, ni nani amesafiri nje ya Kenya? You will be answerable that who is the Gen Z of Kenya. The reason why I'm saying this, it is high time that Kenyans need to remove themselves from tribal politics. Tumeona Gen Z alipotoka hapa Kenya akafika Marekani, ile wimbo Gen Z anaimba ni wimbo ya mlima. Na nakuuliza, hata mimi kwetu kuna mlima. Sijui ni mlima gani unazungumzia. Hata sisi kwetu kuna Odiado Hill. Na sijaisikia kama kuna tajwa kule kwako. Watu wa kule badala waitwe watu wa mlima wanaitwa watu wa mlembe. So let's be very, very detective so that tusikue swayed by this politician ambao wana brand vijana wetu kwa majina ambayo hayafai. Gen Z sio maandamano. Gen Z sio vurugu. Gen Z sio siasa ya kikabila. That is the original Gen Z. But the current Gen Z ni mtu wa mlima, na kwa saa hii hayuko Kenya na Kenya imetulia. Mtaanza kuona maandamano wakati atarudi. Hapo ndio tutakuwa na maandamano. Pili, nasikia kuna ulizo ya kwamba miaka ya pombe imepandishwa mpaka 21. Useless. I repeat and say that is the most useless thing the Kenyan government is doing. Ask me why. Kuna sheria za Mututho Law ziliwekwa hapa Kenya. Nani anazifuatilia? Mbona ulete sheria zingine kama hakuna yule ambaye anafuatilia sheria ambazo kwa sasa ziko? Munasema ya kwamba Pombe inafaa kuanza kubugiwa saa 11 jioni, lakini nitakuambia kwa hali iliyoko ya kwamba hapa Kenya kuanzia saa 3 asubuhi, bora uko na shilingi 100 ambayo utakayopea polisi, there is nowhere utaenda. So kuweka miaka 21 is useless because mwenendo ni ule ule. First, si turekebishe na tuhakikishe kwamba sheria zilizoko hapa Kenya zinatumika. Mulileta Mututho law. Je, inafanya kazi? Watu wanalewa mpaka mbele ya maafisa wa polisi. Kwa sababu gani? Wanatoa pesa na hongo kwa hawa maafisa. There is Ethics and Anti-Corruption Commission in Kenya. That commission is more corrupt than corruption itself. Then you want to tell us that you are improving these laws. There is no new law ya kuregulate alcohol. Itakuja hapa Kenya na itusaidie kama wafadhili bado ni wale wale. Lazima tuwe na mabadiliko. Kwa hivyo mi namalizia nikisema ya kwamba before tuseme ya kwamba if you like mweke hata drinking age ikuwe 40 years. Can you please raise it even to 50 years? But when there are no policies behind all these laws that you are making, hakuna kitu inatusaidia nayo. So those are PRs tumezoea. Najua mnapatia wakubwa njia rahisi ya kukula zaidi. Hiyo ni minofu inatafutiliwa kwa viongozi na wakuu wa mapolisi ili wapate njia muhimu ama njia rahisi ya kucollect more and more bribes from Kenyans. Unless the Mututho law starts working, then you will start talking about how you want to increase. Chang'aa bado inapikwa in our villages. Illicit brews are still in our villages. Why raise the drinking age when you have failed to eliminate this type of brews katika miji yetu? So Mr. Speaker, I will end up by saying that it is high time Mkenya wa kawaida ndiye anapaswa kugutuka na kutoka kwa usingizi. I see us heading in the right direction only if we will change. And the first way to change, tuachane na tribal politics. Ama kama tutaiacha tuireduce. Kwa sababu gani nasema hii? Nasikia kwa muda wanasema Ndindi Nyoro anafanya kazi kule kwao Mount Kenya. Na ukitaka kujua it is just a tribal and political praise. Ndindi Nyoro kesho aache hiyo chama, akuje na chama ambayo imeegemea upande wa Ruto, hatarudia kiti kwao. Kwa sababu gani? Ya ukabila. Kenyans, we need to style up and think for ourselves because these leaders are not thinking for any one of us. Thank you, Mr. Speaker.
Thank you, Mr. Rice.
Rice ni mchele.
God alicreate light na aka create day. Unasikia? Aka create darkness, aka create night. So Mr. Speaker, kitu nataka kusema hivi. Sio kila mtu ataingia mbinguni. Wachache wataingia mbinguni na wachache watabaki. Kukuwa mfano kwa wale wazuri wenye walienda. Nataka kusema hivi. Hii mambo ya Rigathi Gachagua ni mambo ngumu kabisa. Rigathi Gachagua anafaa kuchagua ya kwamba anataka kukuwa kiongozi ya jamii ama kiongozi ya Wakenya, Mr. Speaker. Akuwe kiongozi ya regional ama akuwe kiongozi ya national, Mr. Speaker. Mimi nilikuwa na support Gachagua hapa na hizo ndio vitu mimi nilifeel Asoria TB niko outside. Nikaacha kina Songa Songa wasukume hiyo punda imekufa. Unajua punda ikikufa, Mr. Speaker, wewe unaweza Speaker. Speaker, hakunanga kitu mbaya kama punda imekufa ama punda imechoka na bado unachapa hii punda eti bebe mzigo iendelee na mbio, itakupiga teke. So mimi kama Oria TB mnakuanga na mind yangu na mind yangu inakuanga hivyo, na nilitoka kwa Gachagua. Mimi kama Oria natoka Siaya County, my friend. Na mimi na feel like Rigathi Gachagua amenitupa nje. Before Rigathi Gachagua aende America. Unasikia? Before Rigathi Gachagua aende America alikuwa na press pale Karen. Na aka announce ya kwamba anaenda America na hao watu wako na plan ya kumzuia asiende. Aka address two nation vizuri. Tena akarudi. Sijui nini alikuwa anataka kuaddress. Akaanza kuaddress na lugha yao. Kwani Citizen ya Wakikuyu? Ni ya Wakikuyu tu wanaona Citizen.
Ni watu wengi wa Kisii wanaona Kisii akitoka kuchonga miwa ataona nini? Ataona Citizen. Mambo ni mingi. Mambo ni mingi. So, Speaker, pia Mluya pia akitoka, Mr. Speaker, ataenda kukula kuku. Mjaluo samaki. So Mr. Speaker, mambo ni mingi. Hiyo ndio maana mimi kama Oriati Bim nilifeel kwa Rigathi Gachagua siwezi fix. Cause kuna time hata Rigathi Gachagua alikuwa impeach. Bwana, kuna watu walitetea huyo jamaa kama sio sisi. Lakini walisema tumelipwa na Rigathi Gachagua. Haku watu patia hata 10 bob. Watu walikuwa nadhani ametupea. So mimi nimetoka hapo. Na mambo ya Gen Z. This time round, Mr. Speaker, yes, mimi niko opposition. Na niko strong opposition.
Point of Yeah, question.
Niko question. Mr. Speaker, niko na swali kwa memba mwenzangu. Ni democracy mtu kuongea mind yake, na amesema ya kwamba yeye ametoka kwa Rigathi Gachagua na Rigathi Gachagua ako upinzani. Yeye atuambie uko kwa serikali ama uko kwa opposition.
Mr. Speaker, mimi nasemanga mimi kama Oriati B, my friend, natoka Siaya County. Na Siaya County sisi tunakuanga na independent mind, Mr. Speaker. Imaanisha ya kwamba eti kama Rigathi Gachagua na support ako opposition, mi pia eti niende ni ideology za Rigathi Gachagua. Niko na mind yangu. Rigathi Gachagua anaweza kuwa opposition na interest yake sio yako. Interest yake ni yake. Kwa nini anasema, alisema ya kwamba anaweza simama yeye kama Rigathi Gachagua. Hawezi support mtu hana numbers. It means ako na interest yake. Hiyo ni demokrasia yake, sio yangu. Mi pia niko na demokrasia yangu. So mimi siko kwa Rigathi Gachagua kwa sababu ni mtu wa kabila na ako na interest yake yeye kama Rigathi Gachagua. So mimi nasema hivi, Masai nyamaza tu. Watu kama Masai hao wanafaa kurudi Narok, Mr. Speaker. Hao Masai ndio sawa.
Apologize.
Hao ndio watu wanafanya shida.
Stick to matter, member.
Sawa. Speaker. So hiyo ndio kitu mimi nasema ya kwamba nikimalizia Speaker, ya kwamba unaweza kuwa muko kwa timu moja, lakini ideology zenu ziko the same, ziko tofauti. So mimi tuko opposition, lakini mimi pia niko na mambo yangu kwa opposition. Rigathi Gachagua na sukuma yake na yeye ako na interest. Mimi na sukuma yangu ya Siaya County iko na umaskini yenye imejaa. Na hii nasema na mimi natoka Siaya County, umaskini imejaa. Barabara inatosana matako ya pusi. Hiyo ni barabara. Na tuko na maviongozi huko. Speaker, hii ndio
Speaker, point of order.
maana Speaker, nataka kukua kama nini?
Speaker, point of order. Speaker, point of order. Mr. Speaker.
Point of order, point of order, member, wait.
Mr. Speaker, I think this session is being followed by very honorable member. Some are watching this session live with their children, and it will be very unethical and unsocial for us to use words like matako ya paka ama whatever. These are, to some extent, it sounds like an abuse. So I wish at the member, I demand that the member on the floor just withdraw that statement, apologize, then use a better comparison than matako ya paka. Kindly, Mr. Speaker.
Thank you. So, honorable member, withdraw and use parliamentary language.
Kindly. Kindly withdraw that.
So, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr.
Nothing is out of order.
Speaker.
Nothing is out of order.
No.
So, Mr. Speaker,
Because he, as he has put it, we want him to withdraw and use parliamentary language.
Yes, that is all.
Only that.
Only that. Kindly. We have got children watching this.
No, there is nothing withdrawable there. It's just compared.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker.
Allow him to proceed.
No, point of order. Mr. Speaker,
Order, member.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, we are not going to allow unethical language. We have not said that it is, but according to the standards of this house, that language you would have used with your girlfriend behind this fence, there is no problem. When you use it in a club, there is no problem. When you use it somewhere else, But in this house, that word is unethical. It is unsocial. Matako ya paka is an abuse. We have better comparison than that. Mr. Speaker, kindly.
So, Mr. Speaker,
Kindly just withdraw.
Mr. Speaker, Mr.
Just withdraw kindly.
Speaker.
Withdraw and proceed.
Sawa, sawa, Mr. Speaker. Juu sitaki kudwell sana kwa hiyo mambo. Sitaki kudwell sana kwa hiyo mambo, Mr. Speaker.
Just withdraw.
You as leaders of this bunge, kwanza mujaleta standing order ya bunge. Unasikia? Mimi sijui. Unaona?
That is why we have asked you to withdraw.
So, Sawa.
Just withdraw and proceed.
Just withdraw.
Na withdraw nikisema hivi. Mr. Speaker, na withdraw nikisema hivi. Ya kwamba Siaya County, Mr. Speaker.
Yes.
In Siaya County, I'm a resident of Siaya County, Mr. Speaker. Siaya County, Mr. Speaker. Nyamaza Nuru. Mr. Speaker, Siaya County, we don't have roads, Mr. Speaker. Unasikia? Unapata barabara, Mr. Speaker. Na mimi natoka Siaya County. Barabara ni ndogo hivi kama matako ya pusi. Speaker, hii ni ukweli. So, Mr. Speaker, that's the only animal. Yeah, wacha nimalize.
Ask him to leave the floor kindly. No, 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 suspend that member, Mr. Speaker.
So, Mr. Speaker, wacha nimalize.
No, Mr. No, you are not malizari. You can't.
Sawa, sawa, wacha ni
Just hand over, Honorable.
Just hand over, please, kindly.
Lakini in Siaya County hakuna maendeleo, Mr.
Can you call Sergeant at Arms kindly, Mr.
Speaker. Thank you very much.
Well, can you hand over? Please, Oria. Oria.
You can't repeat here.
Hand over.
Wacha ni hand over.
And this one need to face the disciplinary committee.
Eugene must understand, I'm a man of one term. I'm a man of one term. If DAP has a problem, Eugene did a very big mistake to write in the social media. Eugene should call both Salasya and the other guy, they sit down instead of exposing the opposition badly in a negative way. That's not the best way to go. So, Mheshimiwa Eugene, wherever you are, please, you are a learned colleague. Can you withdraw and delete whatever you wrote on the social media? Call Natembeya and Salasya. Talk to them. And you did a mistake for giving Salasya the ticket for the nini. Another thing is about the Gen Zs. Let us avoid the or the tribal politics. It will take us nowhere. But every person has a right to support any political affiliation. So it does not mean that when I support opposition that it does not mean that now I'm against the development of the country. But let nobody cheat you that I will support President Ruto. I voted for Ruto. Ruto has messed the country. Instead of increasing the age limit, alipie watoto pesa ya shule. Let him pay the capitation. Pombe lazima tukunywe pombe. Yeah. Pombe tutakunywa, apende asipende. So, and there's nothing he will do. Because I don't understand when were these laws amended. The president, the minister has no right to amend any clause of the constitution. So these were laws, they were not policies. Mimi nawaomba ukiwa na pesa tukunywe pombe jameni. Asanteni sana. May God bless you.
Kumbe ni mlevi.
Maisha. Huyo akienda kazi yake ya ugavana, alafu huyo anaitwa Stacho, huyu wa Lower Savannah aende huko.
Kidogo, honorable member.
Naingia kwa mada, naingia kwa mada.
Order, angalia. Unajua mada?
Unajua mada? Gani? Haya, ingia.
Okay.
Sawa. Relax, kuwa mpole.
Waendelea mheshimiwa. Uko sawa?
Nilikuwa nakuja vizuri sana lakini mmenikatisha. Lakini nitarudi hapo baadaye. Mimi naanza na kusema hivi. Kuna memba amesimama hapa akasema wakati ule mtu mwingine anaitwa Rigathi Gachagua ameenda pale USA. Sasa hii panya zake kuanzia hapa kwenda pande hii imenyamaza. Sasa wakauliza kwamba yeye ndiye alikuwa kiongozi ya hizi mapanya. Na kwa kusema ukweli, vile nyinyi mnaona, simuona hizi mapanya imenyamaza.
Kidogo.
Tunangoja arudi.
Kidogo, honorable member. Point of order.
Sema deposit.
Utauliza maswali utajibu. So point of order.
Mr. Speaker, I like the member to clarify who are...
Ongea Kiswahili.
Oh.
Ongea Kiswahili.
Mr. Speaker, naomba member a clarify panya ni nani?
Kiingereza mingi na
Kutumia jina panya katika bunge kwa watu, kutumia wakilisha watu ni makosa. I withdraw your statement.
Sawa. Honorable member, withdraw and use parliamentary language just like here.
Hakuna, is a proverb.
Yes. Yes. No. Parliamentary language.
No.
Tuko parliament.
Hiyo ni nini bwana?
Mr. Speaker,
Ongea, ongea lugha watu wanaweza sikia bwana.
wakati Yesu alikuwa anatumia parable, watu wengine hawakuwa wanaelewa. So, mimi siogopi kusema hivyo kwa sababu waanzilishi ya hii ukabila ni wao, na sisi ndio tunajua ukabila zaidi kuwashinda. Na tukijaribu kuchanganya saa hii ukabila, mtabaki tu hapo kwa mapanya. Na sisi saa ile mapanya imetoka, sisi tunaenda kufunga mashimo mashimo, basi ndio tujue mtarudi wapi. Mr. Speaker, mambo ya Luya, Waluya mimi niliwaambia tangu tu zamani, William Samoei Ruto ndio huyu anataka Mluya hapa mbele. Nyinyi mnashinda hapa mkisema oh, sijui nani. Musalia amekuwa smart. Sasa hii tunangoja tu, kwa sababu vile mnaona tulisema hii serikali itarudi huko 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 kwa hao wao watu after 100 years. William Samoei Ruto wenye wanasema anatoka kesho, sisi wengine hata mimi nikiulizwa anatoka lini sijui. Bado siku ijakatwa, hata hatujui ni siku gani Ruto atatoka huko. Ruto amalize yake sijui 30 na ngapi, alafu mwingine akuje amalize yake ashikilie hapo mahali Ruto amemalizia, sijui kama ni Oscar Sudi ama ni Watefa. Alafu tena tukuje tena mwingine, kuna huyu Babu Owino miaka yake ingine tena 30 Watefa. Alafu tukisonganga hivyo, hiyo imefika ngapi? 90. Na hiyo ndio furaha yangu by the way, kwa sababu tuliwaambia Kanani yetu ndio hii. Mwingine amekuja hapa na Kiingereza inaonekana tu two term, anatuambia tu one term. Mimi nataka kuambia huyo member, tafadhali, huko nyumbani sijui ulienda lini. Huko nyumbani iligeuka kitambo. Ukienda sasa utapotea. Mambo huko ni two terms. Mimi sijawahi ona president kama huyu, na niliwaambia hii mambo sio yenu, hii mambo ni ya wengine hapa, na wachaneni tunyoro. William Samoei Ruto, nyorosha hii mambo bwana, tengeneza hii mambo, kwa sababu tunaona vile mnaona Kenya mambo zinainuka, manyumba zinainuka, Hivi karibuni vile mnaona Kenya itakuwa for sure, Kenya inaenda kuwa kama London hivi karibuni. Hapa Jacaranda hivi karibuni mkipigiwa simu na ile mtu mwenye ako huko ati anajiita diaspora, utakuwa unasema niko hapa Jacaranda diaspora Kenya, my friend, kwa sababu William Ruto anaenda kuchange hii Kenya na amesema atachange mkiona na macho. Anasema nyinyi wengine wenye mko pale mnakaa kina Thomas, mnaambiwa Yesu amefufuka, mwingine anasema amefufuka, ako wapi? Huyo ni Ruto wetu, na huyu Ruto wetu ni mzuri, haki ya Mungu. Ruto wetu ni mpoa. Serikali ya Kibaki, mtu kama mimi sijawahi tambulika. Serikali ya Uhuru Kenyatta, mtu kama mimi sijawahi tambulika. Hii serikali ya William Samoei Ruto hii, juzi mliona hii Omosh Jakababa wana hao alisalimiwa na Ruto pale, mtu wa chini mwenye hajawahi onekana dunia hii. Alafu saa hii mnatuambia ati Ruto one term. Surely mnasema Ruto one term aje? Aje? Amefanya nini? Saa hii ati Gachagua. Mimi nataka niwaambie tumejipanga vilivyo. President William Samoei Ruto si wa kuchezwa naye na si wa one term. Hebu angalia Haiti. Pale Haiti, president wa Haiti ndio huyu amejificha hapa Lavington. William Samoei Ruto anachunga Haiti. Alafu mniambie huyu president kwa kusema ukweli atakuwa one term kweli? Anachunga Haiti na Kenya hapa mnasema ati sijui whatever. Alafu ati mnasema mtamtoa. Na Haiti ng'ombe, watoto wa Haiti, whatever, mpaka siafu ya Haiti William Ruto anachunga. Mtawezana na huyo kweli? Eh?
Asante, asante.
One term wamekaa miaka 30 kwa kazi. Hiyo two term wamekaa miaka 30 na zaidi. Mimi kitu yenye ninawapinga hawa watu wawili hawa, kwa maana wameona sisi vijana sisi ni washenzi. Nataka kuambia hivi, ukipata mtu kama huyu akinanga Eugene Wamalwa, Eugene Wamalwa wamekaa kwa serikali tangu tukiwa wadogo, lakini akishika mic akisimama juu ya gari anasema ati tutoe hii serikali ya watu wakora. Yeye mwenyewe kama watu wanahitaji hata maji tu ya kuchimba ya 200,000, mbona asingisha mkono kwa mfuko atoe hiyo pesa achimbie watu, ndio tujue kwamba anapenda Wakenya. Barabara ya kutengeneza na milioni 5, watu wameweka pesa kwa matumbo zao kwa mabank, hawezi tu anasema serikali watengeneze. Mbona kama unataka hiyo serikali, mbona usitengeneze barabara na milioni 5 na umejaza mapesa kwa banki huko nje? Mimi ninawaambia nyinyi watu wawili, nyinyi one term na two term, nyinyi wote ni wakora, na ninasema hivi, msikie, 2027 wazee wa 60 years mwende nyumbani mkalime, mwende msalimie wajukuu nyumbani, mtuachie town. Ule mtu alisema ati anataka kutupiga marisasi, ndio mnataka kumpigia kura? Tupige tu, lakini wenye watabaki watakuja na wheelchair na waangalie kijana ambaye yuko form na yuko strong, wataweka yeye pale hivyo. Wewe ukisema tunaenda kupiga watu sasa, nasikia mtu anasema ati kijana ni Matiang'i. Matiang'i, tunakujua kenye ulikuwa unafanya pale hivyo. Kwanza ukiwa minister, ninakuambia waziwazi Matiang'i, penye uko saa hii, rudi nyuma ukae chini. Ulitunyanyasa sana, ulitufanyia vituko, na hiyo nyumba yenu ndogo hiyo Matiang'i, I'm very sorry to say this. Kaeni chini, muitane, muelewane, mukuje kama 2042 mtakuwa mmetosha. Sisi kama bado hatujakanyaga hapo hivyo, Matiang'i hiyo utaionea kwa TV Ya makaratasi. Nikimalizia, kuna memba alisema ati huyu mtu mwenye alienda ng'ambo ndiye alikuwa anaongoza majenzi. Huyo mtu hatumtambui. Huyo mtu kitu ya kwanza alikuwa anasema ameweka mitego. Ile mitego yenye ulikuwa umeweka ndiyo ilimtega bwana. Sisi wenyewe tulikaa chini tukaitana na tukaona hii serikali ya watu wa kora hii ndiyo inatunyanyaza. Saa hii ukiangalia wanakaa wakisema sasa hivi vijana wanafikiria nini? Tunakuja na ajenda moja. Mumetuambia eti hawa watu wanavaa mabuibui wako na milioni 3. Tunaangalia kwa maji. Tunaonea 18. Mumefungua mipaka, mnapatia watu maidi ya bure sababu mnataka kura. Haki ya Mungu ninawaambia leo hii, kufikia hiyo siku ya 2027, hawa watu wa buibui vile Samia ametufanyia kwake, na hata mimi nasema leo hii kila mtu aanze kurudi kwao. Wakongo, Wakongo, nyinyi na mamandazi zenu hizo, nyinyi na hizo vikapu zenu hizo, hiyo chai tutakunywa bure na tutawapiga, mtaenda kwenu Kongo. Hatutaki ujinga hapa. Saa hii ukitoka hapa hivi uende Sudan, unapigwa viboko kama mjinga. Saa hii ukitoka hapa hivi, saa hii ukitoka hapa hivi uende kwa Samia, hauwezi fungua kitu ndogo ya kufanyia duka. Hii ni hasira niko nayo kwa hao watu wa kupiga watu marisasi. Hizo marisasi ni sisi tunanunua. Nyinyi wa Kongo mko na nchi kubwa sana kuliko Kenya. Kila mtu aende kwao.
Ya kwamba Ruto must go home kwa one term, kwa sababu zile vitu Ruto alikampaign akiuzia Wakenya manifesto, ni kama wakati aliingia Ikulu Mudavadi akachoma hiyo MOU ya manifesto. Asomangi ni nini aliambia Wakenya na ni nini saa hii anafanya. Nataka nitume Ruto mwenyewe aende kwa peji yake wakati wa kampeni, aangalie ni nini alikuwa anatembea akiuzia Wakenya na ni nini saa hii anafanyia Wakenya. Akishaangalia ajijibu. Na venye alisema Wakenya wajinga wameisha, werevu ndio wako. Sasa yeye ajiangalie, ako katikati ya werevu ama ako katikati ya mafala. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nikikaa chini niangalie mahali nchi inaelekea. Nchi yetu ya Kenya iko ICU. Ushapeleka mgonjwa hospitali awekwe kwa oxygen, anatokanga huko, yani anakwanga, familia inakwanga 50-50, ama hata inaweza sema wako 5% kama mgonjwa wao atatoka hospitali. Nchi yetu ya Kenya mahali imefika, ukitembea hapa nje ni mbaya sana. Nasikia Ruto amesema ati lazima ukuwe na 21 years ndio ukunywe pombe. Mr. Speaker, mimi nataka niambie Ruto, hata waliweka sheria ya bangi isiuzwe Kenya, hata maaskari ndio wanauza bangi hii Jacaranda. Nao maaskari ndio wanaokota hongo kwa wale watu wanauza bangi. Nao maaskari ndio walevi. Number 1. Enda kwa kilabu hapa Soweto ya Busa, utakuta maaskari wamekaa kwa Soweto hapa wanakunywa busa. Alafu natuambia ati lazima tufikishe 21 years ndio watu wakunywe pombe. Leo hii hata mtoto wa 10 years utakutana na yeye amelewa kwa hii barabara na ni 10 years. Na sasa Ruto, ukitaka kujua watu wanapenda pombe, penye umepitisha hiyo sheria, hata wewe msafara yako wakati utakuwa unaenda kufanya mkutano, walevi ndio watakuwa wanakuja. Juu pombe ni chakula tamu sana. Pombe inapunguza mawazo. Pombe inafanya tunalala. Pombe inafanya pia tunakula hao wasichana kilewa. Kwa sababu hii serikali yako usipolewa huwezi fanya tendo la ndoa. Mpaka uende upige kidogo kanusu, ndio sasa unasahau mambo yenye Ruto amefanya, unachangamuka kwa kitanda. Kitambo ukumbuke umeshamwaga na unaondokea. So Mr. President, kwa saa hii na kuomba hiyo sheria ambayo umeweka, haujaweka sheria, Ni kama umefungulia watu kukunywa pombe. Sisi pombe tutakunywa. Nataka spika niunge memba ambaye amekuwa kwa hii floor. Maaskari ndio wanachangia pombe kuuzwa zaidi, kwa sababu saa 2:30 wameweka bunduki hapa, wanaanza kusanya tax. Ukiwa na 500 wewe utakunywa pombe ya 400, upee askari 100 aende. Sisi hatuna haja na maaskari. Nyinyi hata Ruto akisema tusikunywe pombe, mkikuja tunakunywa, tunawapea 30 bob, mnaenda mnanunua madondo ya 30 mnakula, sisi tunaendelea na raha yetu. Kwa sababu mshahara yenu pia hamuna. Mnakaa maisha ya panya. Maaskari ndio wanakaa maisha mbaya sana. Na ndio unaona hao maaskari sio kupenda kwao kusanya mia mia kwa mabaa. Ni venye payslip yao ni mbaya. Na wanakaa kwa makonteina. Mr. Speaker, mimi naona aibu katika nchi yetu ya Kenya. Na hii jambo lazima tuongee. Kwa sababu hao maaskari, naona askari analinda kiongozi. Kiongozi anashuka kwa gari, anaenda kukula Serena Hotel. Askari amegaukia kwa mdomo kwa gari. Mdomo imeparara. Kiongozi anatoka huko anaingia kwa gari chup, tena wewe askari kwa gari chup, unaenda. Ndio maana Ong'ondo Were alifanyiwa ile kitu. Lazima maaskari wetu wa Kenya waangaliwe kikamilifu. Majambazi ikiwa mahali ni askari. Nchi ikiungua ni askari. Mipaka yetu ya Kenya vita ikianza na askari. So mimi naambia Bwana Rais William Samoei Ruto, hapo mahali umeguza roho ya Wakenya. Kuna wamama wamesomea, kuna vijana wa ma MP wakina Babu Owino wamesomea hii chang'aa, hii pombe. Boni Khalwale Kakamega, mama yake alikuwa anauza pombe. Magavana wengi wale wamesoma kwa familia ya chini ni pombe. Pombe ndio inaweka tax katika nchi yetu ya Kenya. Na Ruto, ukitaka pombe ishe Kenya, enda ufunge hizo brewery zenyu, hizo brewery zile ziko Nakuru, zingine ziko huko Mount Kenya, zingine ziko huko Eldoret kwako. Funga hizo brewery ndio tujue hutaki pombe. Nikisummarize, Mr. Speaker. Thank you. Mr. Speaker, nikimalizia, nataka niambie Eugene Wamalwa na George Natembeya na PK Salasya. Ndio maana mimi huwa nasema kwa hii bunge, tamani kitu mbaya. Nyinyi mnatoka kaunti moja, hii chama ni ya DAP. Itaneni mkae pamoja, mpigane huko ndani, mchague kinara wa DAP. Mambo ya kwanza kuzozana kwa social media, Natembeya ndio kusema ukweli, for honest, bila kuficha. Natembeya amehit Western kuliko Eugene Wamalwa. Na hiyo ndio ukweli ya mambo. Eugene hata anguke chini aliye namna gani, Natembeya amemshinda kwa mileage. Na mimi namwambia kwa sababu Eugene Wamalwa mimi nimemheshimu sana. George Natembeya nimemheshimu sana. Tunataka chama yetu ya Western, hii ya Eugene Wamalwa, hii ya DAP. Tunataka kama Eugene Wamalwa umeona ndugu yako amekulemea, we step down, usimame hata governor ya Trans Nzoia, uachie Natembeya akuwe kinara ya DAP. Kwa sababu inaonekana hata ground Natembeya akienda, zile point anatoa ni very important point. Mr. Speaker, mimi kama Mluya, nikimalizia, mimi kama Mluya nimekasirika sana na hii mambo ya Eugene Wamalwa na Natembeya na PK Salasya. Hii vitu sio mzuri, mnaongea kwa social media. Mount Kenya vita inakuanga, wanaitana kama jamii, wanaongea lugha, wanatoka nje na lugha moja. Sisi Waluya ni nani ameturoga? Tulikuwa tunafikiria hapa mbele tunashikana, kumbe tamaa tena ndio hii imeingia. Na mkiendelea hivi nyinyi viongozi Eugene Wamalwa na George Natembeya, mimi nawaonya, mkiendelea hivi hii timu yenu pia mimi nitajitoa. Mkiendelea hivi lazima mkuwe united pale Western. Sisi kama vijana hatutakubali kutumika na hatutakubali viongozi wale wako juu waanze kupigana ndio vita ifika hapa chini. It is the must, na wapea rules. It is the must, si wabembelezi. It is the must mkae kwa room. It is, I don't care. It is the must mkae kwa Rumu muongee, mulete kinara mmoja yule atatetea mambo ya Mluya. I rest my case with thank you, Mr. Speaker. 2027 I'm going to stand MCA.